Na kama hayo hayatoshi, unakwenda kukuta kampuni ambayo ilipewa kazi ya kufanya michoro ya ramani ya kusimamia ujenzi huu ilipewa kazi bila kutangaza zabuni, kaitwa tu mtu. Kampuni inaitwa HAB Consultant Limited ambayo thamani yake iliyolipwa ni milioni 656. Lakini kama hayo hayatoshi, kuna kampuni mbili serikali yenyewe iliziingiza katika blacklist kwamba hazifai, hazina sifa ya kupewa kazi kutokana na kutofanya kazi vizuri huko nyuma. Serikali imezitia katika orodha nyeusi, blacklist, kwamba hazifai. Kampuni hizi mbili zimepewa kazi ya kujenga na Wizara ya Afya. Kampuni moja inaitwa Group 6 International Limited na kampuni nyingine inaitwa Hainan Company. Kila hospitali ilitakiwa iwe na vifaa maalum vya kuharibu na kuunguza yale mabaki. Unajua hospitali ni pahala hatari sana, si mnajua hivyo? Unaweza ukaambukiza watu maradhi. Kwa hivyo zile takataka zinazotoka hospitali, vifaa, mabendeji, mapande mengine ya manyama yanayofanywa operation huko, lazima kwa kuna kitu kinaitwa incinerator ambayo kazi yake ni kuunguza na kuharibu moja kwa moja. Masharti yenyewe serikali imetaka viwepo, lakini mkaguzi anasema hakuna hospitali hata moja katika hospitali zote 11 yenye incinerator, kinyume na maelekezo. Mbali ya kwamba vifaa vingine havimo, kuna suala la ambulance. Kumeagizwa ambulance jumla yake 12 kwa thamani ya bilioni 1.97, lakini mpaka mkaguzi anafanya ukaguzi wake bado ambulance hazijafika. Sasa ndugu zangu, nimesema huu ni mfano mwingine wa vipi fedha ambazo Rais Samia Suluhu Hassan alizitoa kwa mapenzi kwa Zanzibar zimekuja zikafisidiwa. Sasa pale mwanzo nimesema, na ndio naomba nimalizie, kwamba la kujiuliza, je, tenda hizi na hata zile ambazo jana nilizisoma za Wizara ya Uchumi wa Buluu zilikuwa zinatangazwa na kutolewa na wizara husika, au kulikuwa kuna mtu anatoa maelekezo? Ushahidi umewekwa hadharani siku ya kukabidhi ripoti ya mkaguzi Zanzibar. Mwenyewe aliyokabidhiwa ripoti, badala ya kuhamaki kwamba taratibu zimekiukwa, yeye pale pale kasimama kutetea kwamba tulitaka kampuni za hapa hapa zipewe kazi, haya kampuni za hapa hapa zipewe kazi, hizi nyingine je, ambazo za hapa ulizozipa kazi? Lakini palifanyika ujanja kuonesha kwamba tumewapendelea kampuni kama nne za Kizanzibari ili kuficha yale madudu mengine ya makampuni yao ambao wanataka kuyapa kazi, na madudu ndiyo haya ambayo tumeyasema. Hivi sasa kunafanywa mpango kwamba hospitali zote hizi wakabidhiwe. Kuna kampuni ya hospitali inaitwa Safe Hospital, wanataka kupewa, na mazungumzo tayari, kuna kitengo kimetolewa hapa, wala si Wizara ya Afya, kimepelekwa Dar es Salaam kwenda kufanya mazungumzo, vipi hospitali zetu zote wakabidhiwe, serikali iwalipe hawa, badala ya serikali kuhudumia hospitali wakati ndio wajibu wake kabisa kutokana na fedha zetu. Na hilo si jipya, kwa sababu hivi tunavyozungumza pale Mnazi Mmoja, masuala ya vipimo vya maradhi yote, mambo ya wanaita CT scan, MRI, yote pale vipimo vingine wamekabidhiwa kampuni binafsi. Kuna nini? Tungekuwa tuna serikali inayojali watu kweli, tungeona maisha yetu yamebadilika, lakini matokeo yake zimefisidiwa. Hayo mnayoyaona, wanajisifu kwamba wamejenga hospitali, wamejenga skuli za ghorofa. Maanake tulivyoachwa nyuma katika dunia leo, mpaka rais wa nchi kila anapopita anaimba tumejenga skuli za ghorofa. Ushamba ndugu yangu oh.
Zanzibar imejenga skuli ya ghorofa tangu mwaka 1928, iko Bembela Unguja pale. Wala si peke yake, nyingine ndio hizo ambazo unazoziuza. Skuli ya Tumekuja tena imejengwa kwenye fukwe kabisa na upepo wa pwani na wapiga wanafunzi. Leo wewe umeifisidi, umeitoa, umeiuza. Kwa hivyo kuna skuli za ghorofa si kitu cha ajabu kwa Zanzibar, labda kwa wao wengine huko. Wazanzibari wameona dunia mapema. Lakini nasema hizo skuli za ghorofa mnazoziona, hospitali na miradi mingi ni fedha hizi. Lakini bahati mbaya ni kwamba fedha hizi zimefisidiwa sana. Na kwa sababu zimetoka katika serikali ya muungano, yule mdhibiti nilokuambieni, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hakuwa wa Zanzibar tu, ilibidi na yule wa muungano aje akague fedha ambazo Rais Samia kaipa Zanzibar matumizi yake. Lakini kila unapotizama, kila pahala panatafutwa mtu na tunapodanganywa kwa bahati mwekezaji, kumbe watu wana maslahi yao. Kwa hiyo ninachosema jana, akasema kwamba tunapiga kelele sana kwa sababu spidi yake inatushughulisha 2025 tutakuwa tunakusema. Tunamwambia naam, spidi yako imetushughulisha sana, manake wizi na ujambazi na ufisadi kama huu haijawahi kutokea spidi kama ilifanyika ndani ya miaka miwili kama hii.
Sasa katika mikutano hii madhumuni yetu kwanza ni kutimiza wajibu wa chama chetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Kama chama cha siasa, katiba ya chama chetu inasema kwamba chama ndiyo sauti kubwa ya wananchi, kuwasemea na kuwatetea kwa mambo ambayo yanahusu uendeshaji wa nchi yao. Kwa hivyo, kwa kupitia mikutano hii tunatimiza wajibu huo na tunayatimiza kweli kweli, kwa sababu tunavyoamini na ndio ilivyo kwamba mali za umma, fedha za umma si za shangazi yake mtu yeyote, wala si za baba yake mtu yeyote, ni fedha za wananchi wote wa nchi hii. Na kwa hivyo lazima zisimamiwe kwa mujibu wa utaratibu, zisimamiwe kwa mujibu wa uadilifu, ili ziwafaidishe wananchi na zipeleke mbele nchi hii na maisha ya watu wake. Kwa sababu chama hichi sio chama cha kuingia serikalini kikajifunza kuendesha serikali. Hichi ni sawa sawa na askari wa miavuli, ukitua unaanza kazi. Sasa lazima kama ni ramani uwe nayo tayari, unajua unakwenda wapi, unajua unatekeleza kitu gani. Na tunayoyasema katika ahadi ya chama chenu ni mambo ambayo tuna hakika wenzetu hawathubutu, hawawezi hata siku moja kusema wao watayatekeleza. Sisi hatutaki kuingia serikalini tukaanza mambo shaghala baghala. Tunataka tuingie serikalini inshallah tukiwa tunajua na nyinyi mnajua, ili mpate kutuuliza tokea mapema. Mlisema mtasimamia hili, mbona hamlisimamii? Hicho ndio chama ambacho kwa dunia ya leo kitaweza kuivusha nchi hii kuipeleka mbele.